Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya 18 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 mstari ule wa kwanza hadi wa pili, mstari ule wa 25 hadi ile sura ya 14 mstari ule wa kwanza, mstari ule wa 26 hadi ule wa 29 na mstari ule wa 34 hadi ule wa 35. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo wa sura ile 15 mstari ule wa 21 hadi ule wa 28. Somo letu la kwanza tunaona wana wa Israeli wakiwa katika nchi ile ya ahadi. Musa anawatuma watu wakapeleleze nchi ya Kanaani, na walipofika kule wakijiangalia wenyewe waliona kabisa watashindwa. Kwa hiyo wakawa na kikao, na kwenye kikao kile wakaanza kumnung'unikia Mungu. Hawakuwa na imani na Mungu. Tendo hilo linamhuzunisha Mungu. Wamesahau yote Mungu aliyowatendea makubwa tu, kuwatoa nchini Misri, kuwapitisha katika bahari ya Shamu, kuangamiza maadui zao. Lakini katika hili hawaoni nguvu na uwezo wa Mungu. Katika maisha pia kuna mambo mengi huwa tunakosea. Tukiwa katika hali ya mafanikio tunamsahau Mungu. Na hapa ni pale ambapo tunajiwakilisha wenyewe kwamba haya yote yamefika hapa yalipofika kwa sababu ya juhudi zangu binafsi, uwezo wangu, ushawishi wangu, akili zangu. Kwa tunasahau nguvu na mkono wa Mungu katika yale tunayoyafanya. Na hapa ndipo tunaposema moyo usiokuwa na shukrani ukausha mema yote. Kwa hiyo wana wa Israeli wanakosa shukrani kwa Mungu na wanaenda mbali zaidi kukashifu uwezo wa Mungu. Licha kwamba kibinadamu waliona waliokuwa mbele yao kule Kanaani majitu yenye nguvu, na wakijitazama na hao wenyewe wasingeweza kuwashinda, lakini wasingekuwa watu wasiokuwa na imani. Kwa mazingira kawaida, bila imani kila kitu kinaonekana hakiwezekani, lakini tukiwa na imani inatupeleka pale Mungu alipo. Na kwa maana fulani na kwa maana nyingine ni kwamba imani ina nguvu sana, ili tuliona katika tafakari yetu ya jana. Tukisoma Injili Yohane ile sura ya 11 mstari wa 40, Yesu anamwambia Martha, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Na alipoamini hivyo aliona utukufu wa Mungu, kaka yake kurudishiwa tena uhai, Lazarus. Hata sisi katika maisha kuna nyakati kibinadamu unajipima na yale yaliyokuwa mbele yako, unaona kabisa hapa sitoboi, sitafika kokote, nahitaji imani. Gari hilo unaloliendesha mwachie Mungu msukani aendeshe, na weka pembeni, msikilize. Wakati mwingine tunashindwa kusikia sauti ya Mungu ndani mwetu kwa sababu wakati tunasikiliza sana kelele zilizokuwa ndani mwetu na nje ya sisi, na yeye hatumpi nafasi. Msikilize, jisalimishe kwake, mwachie usukani wa gari hilo na muamini ataliendesha. Kwa hiyo hapa Mungu anajawa hasira na anawaadhibu kwa sababu wamesahau yote makubwa aliyowatendea.
Watendea. Katika somo la Injili tunaona kesi nyingine. Yesu anatoka huko Tire na Sidoni, njiani anakutana na mama huyu ni Mkanaani, mama wa Kushi. Alikuwa binti yake ni mgonjwa, alikuwa na imani Yesu atafanya kitu, akawa anapiga kelele. Yesu akawa amekaa kimya. Kitendo hiki cha kukaa kimya, wanafunzi wanamfuata Yesu nawaambia, hebu mruhusu huyu mama au mfanyie kitu, mruhusu huyu mama aondoke kwa sababu anatupigia kelele. Maneno haya kwanza yanaweza kutafsiriwa hivi: wanafunzi wa Yesu walitaka kumpa taarifa, awareness, kwamba mfanyie chochote katika hitaji lake ili aondoke. Lakini ya pili, inawezekana pia kwa vile huyu mama si Myahudi, hebu aondoke, anatusumbua, kelele zake kwetu ni kero. Lakini pamoja na haya yote, yule mama akazidi kumsumbua Yesu. Yesu mwisho anasema hawezi akatoa chakula cha watoto kuwapa mbwa. Hiki ni kwa ajili ya kondoo waliopotea wa Israeli. Mbwa katika tafsiri ya nyakati za Yesu, kwanza ilikuwa wale wasio Wayahudi, lakini zaidi ni wale waabudu sanamu. Kwa hiyo walijulikana kama mbwa katika msemo wakati ule. Lakini huyu mama akaenda mbali zaidi, akasema hata vinavyobaki kwa Bwana vikidondoka chini, basi hata hivyo vinaweza vikaliwa na mbwa. Mbwa anakula yale makombo yaliyomwagika chini. Kwa hata sisi ambao si wana wateule, tungeusema daraja la pili, basi tupate hata hayo makombo basi. Yesu kwa kuona hili anamwambia mama, imani yako. Alistaajabia kuona imani ile, na kuanzia wakati ule akamwambia, nenda, binti yako atakuwa hai, atapona. Na kuanzia kipindi kile binti yake akapona. Kwa hiyo hapa vile vile tunaona imani ya huyu mama, licha kwamba si Myahudi, lakini alijua Yesu kuna kitu ambacho anaweza, na ni yeye tu wakati huu anaweza akafanya kitu kwake. Tatizo la Wayahudi, licha kwamba Mungu katika mpango mzima wa historia ya wokovu wetu asingechukua watu wote kwa wakati mmoja afanye nao kazi, alichagua kundi, na kwa bahati Waisraeli kama taifa teule. Lakini kwa kufanya hivyo haikumaanisha kwamba wao ndio wa maana sana, licha kwamba walipewa nafasi hiyo ya kwanza, kwao ingekuwa ni heshima ya kumshukuru Mungu, lakini mara zote walikuwa kinyume naye. Lakini Mungu katika mpango wake hakurudi nyuma. Na hapa tunakumbushwa agano la Mungu katika maisha yetu haiwezi akalivunja, hata kama sisi kwa ubinadamu wetu tunavunja, na tukilivunja kwa ubinadamu wetu, yuko tayari kutupokea upya pale tunapokiri na kuanza upya naye. Ndugu yangu, hujachelewa. Yapo maagano mengi uliyofanya na Mungu na ukuwa mwaminifu kwayo, lakini yeye anakupenda upeo na amekufia na anakupenda. Na ndiyo maana tunapofika kanisani, hata kama hatuna chochote cha kutafakari, utazame msalaba ule juu ya altari ule mkubwa, utazame ule msalaba, una jumbe mbili. Moja, katika mikono yake kipi Yesu? Mikono yake ililowamba wambwa, anakuambia tazama Ninavyokupenda, na kwa sababu hiyo niko hapa, nimeuamba kwa sababu ya kukupenda. Kifo cha aibu, kifo cha msalaba. Sasa ukilinganisha na hayo mahangaiko yako, unagundua kabisa si kitu wala chochote. Mtumainie yeye, mshikilie yeye, hata kuaibisha. Lakini ya pili, tunapotazama ule msalaba tunakumbushwa pia tuna sadaka ya kulipa. There is a price to pay. Na sadaka hii ya kulipa alishatuambia Yesu. Unaposoma mwinjili Yohane sura ile 13 mstari wa 34 anasema, na amri mpya nawapa ni hii, pendaneni kama jinsi nilivyowapenda. Kwa sababu yeye alitupenda upeo akafia msalabani. Kwa sisi nasi tupendane sisi kwa sisi. Unapokutana na binadamu mwenzako, bila kujali rangi, kabila, taifa, koo, ufamili na kadhalika, mtazame yeye kama Kristu. Binadamu mwenzako ni Kristu mwingine, Altus Christus. Na hii Yesu anatukumbusha kabla kujongea hukumu ya mwisho. Tukisoma mwinjili Mathayo sura 25 mstari wa 31 hadi ule wa 46, anatupa picha ya hukumu yetu ya mwisho itakavyokuwa na maswali ambayo tutakuwa lazima tuyajibu. Anasema, nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, nilikuwa uchi, nilikuwa nimefungwa, hukufanya chochote. Na hapa ndipo watapotenganishwa kondoo na mbuzi, na anaambiwa tutapigwa na mshangao, Bwana, mbona nilikuwa kanisani, mbona nilikuwa paroko, mbona nilikuwa mhubiri, mbona nilikuwa ni Tasema siwajui ninyi, siwajui ninyi. Na hapa kuna kilio na kusaga meno. Ndugu yangu, masomo ya leo yanatukumbusha nini? Kwa kifupi, tusimhuzunishe Mungu kwa kutokuwa na imani naye. Ya pili, tuwe na shukrani kwa yale yote Mungu anayotenda katika maisha yetu, hata katika hali ya ugumu, kwa sababu moyo usiokuwa na shukrani ukausha mema yote. Tatu, katika mahangaiko yetu tumwachie Yesu msukani. Yeye kavishinda hivi vita, hata tuacha. Hapa ni pale ambapo kila mmoja wetu yampasa kushikilia Kristo. Ndiyo njia, kweli na uzima wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, nikutakie Jumatano njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe na comment, na zaidi tuendelee kumega mkate. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mathayo ile sura 15 mstari wa 26. Tuombe. E Yesu mwema, nipe neema ya kukuona kila siku ya maisha yangu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Takie siku njema na Mungu akubariki. Asante.